Ewe chuma alaika, mtume ulotajika, mbinguni unawirika, kwa utajo wa hashima ya Nabi salamu alaika, ya Rasul salamu alaika, ya Habibi salamu alaika, salawatullahi alaika. Viumbe jamani shime tumswalie mtume wala tuseme kinyume anavyotaka jalia. Salamu alaika, ya Rasul salamu alaika, ya Habibi salamu alaika, salawatullahi alaika. Sheikh wametongoa mahala pa kuzaliwa, ubezi usimamiwa, adabu na taadhima ya Rasula.
Alihi wasahbihi ajma'in. Qala Allahu tabaraka wa taala, waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala anayetuwafikisha na kutufadhilisha na kutuneemesha kwa mengi mazuri yanayomridhisha. Moja kati ya hayo ni kutukusanya pahala hapa kwa ajili ya hili tunaloendelea nalo. Hii inanikumbusha hadithi ya sahaba mtukufu Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu, kama anavyoipokea Imam Muslim, lakini uzuri hata Imam Albani naye ameipokea hadithi hiyo. Siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowatokea usiku mwingi kama huu sahaba zake waliokusanyika katika msikiti wake mtukufu tuliosikia ukitajwa hapa, sallallahu alaihi wasallam aliingia ghafla msikitini akawakuta sahaba zake katika sura kama hii tuliokuwa nayo. Ghafla akawasalimia na akawauliza, ma ajlasakum hahuna, ni kitu gani kilichowaekeni hapa usiku huu? Kitu gani? Wakasema maswahaba ridwanullahi taala alaihim ajma'in, mambo matatu. Kwanza, nad'u llaha, tunamuomba Mwenyezi Mungu, tuna haja zetu sisi, tuna matalib kama wanadamu madhaifu, tuna haja zetu na tunaona hakuna wa kumpelekea haja hizi ili atukwamulie isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ya Rasulullah, la kwanza sisi hapa nad'u llaha, tunamuomba Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, wanadhkuruhu, tunamdhukuru, tunamtaja. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub, tunamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatumia muda huu katika msikiti wako kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawasikiliza tu. Na la tatu wakamwambia wanahmaduhu ala ma hadana lidinihi, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuongoza kwenye dini yake. Tulikuwa watu watu tu sisi huko, wengine tukiabudu mawe, tukiabudu masanamu, tukiabudu mizimu, lakini akakuleta wewe ya Rasulullah ukatuongoza katika dini ya Allah. Kwa hiyo tuko hapa, wanahmaduhu ala ma hadana lidinihi, tunamhimidi, tunamshukuru kwa kutuongoza katika dini yake, lakini wa ala ma manna alaina bika, na pia tunamhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuneemesha, kutuletea wewe Muhammad kuwa ni mtume wetu. Tumsalie Mtume Muhammad. Mambo matatu ametaja. Tuko hapa ya Rasulullah, unatuuliza tufanya nini? Basi mambo yetu matatu. Kwanza tunamuomba Mwenyezi Mungu, nadhani na ndo hali tuliokuwa nayo sisi hapa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa kasaid na nashaid na adhkari mbalimbali tukachanganya na sauti zetu nzuri. Lakini la pili, Mwenyezi Mungu tunamdhukuru, kwa sababu mwenyewe kasema la bidhikrillah tatma'innul qulub, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu nyoyo hutuama na kutulizana. Wala dhikrullahi akbar, anasema hivyo Mwenyezi Mungu, dhikri ya Mwenyezi Mungu ndio jambo kubwa. Lakini la tatu, kama wanadamu tunashukuru kwa kutuletea dini hii, lakini twashukuru kwa kutuletea wewe Muhammad kuwa ni mtume wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kujibiwa kwa hayo akawauliza, Wa Allahi, mwamwapia Mwenyezi Mungu, ma ajlasakum illa dhalika, hakuna kilichoweka hapa isipokuwa hilo, hamna mambo mengine, ni hayo mambo matatu. Masahaba ridwanullahi taala alaihim ajmain hawakuwa na nidhamu za woga, wakamwambia wallahi ma ajlasna huna illa dhaka, ya Rasulullah, tukwambia ukweli, hatuna chochote isipokuwa kimechoka hapa ni hayo matatu. Tusikilize maneno ya Mtume hapa sasa sallallahu alaihi wasallam, akamwambia amma inni la astakhlifukum tuhmatan lakum, mimi siwaapishi kwa kuwatuhumu ati mwafanya jambo baya, la, nataka kujua tu mwafanya nini, lakini nachotaka kuwaambia, niko ndani nyumbani kwangu, atani Jibrilu, amenijia Jibril alayhi salam, akanambia inna Allaha yubahi bikum malaikatahu, Mwenyezi Mungu anajifakharisha huko mbele ya malaika wake kwa hili jambo lenu nyinyi. Na sisi tuomba Mwenyezi Mungu atufakharishe kwa hilo. Si jambo dogo, ni jambo kubwa, ni jambo la thamani, jambo tukufu. Akipita mtu hapa asiokuwa na kuyajua hayo, anaweza sasa wanafanya nini wale? Lakini kumbe sisi tupo katika nyayo za maswahaba, tupo katika kuwafuata maswahaba. Tena waliyafanya hayo katika uhai wa nani? Wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na akawauliza mwafanya nini? Wakasema tufanya haya, haya haya tunafanya hapa. Basi mimi ndugu yenu dhaifu namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anichanganye katika kundi hili pamoja nanyi, kwa sababu kundi kama hili Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yashqa bihim jalisuhum, la yashqa bihim, yoyote anayekaa nao watu kama hawa hawi muovu tena baada ya pale. Siku aliosema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika walimwambia haiwezekani, wote wale pale kuna huyu ana hiki, mwingine akawa anataja baadhi ya makosa ya kibinadamu, wote wamesamehewa na wote hawezi kuwa waovu. Mbona kuna mtu mmoja pale mwongo? Mbona kuna mtu mwingine hivi wa kadha? Mwenyezi Mungu akarudia tena, wallahi la yashqa bihim jalisuhum, hawezi mtu akaingia katika kusanyiko kama hilo kisha akabaki muovu. Nasi Mwenyezi Mungu ajalie katika hapo. Najua leo sio sehemu ya maneno wala sio sehemu ya mawaidha, ni sehemu ya kuendelea na mambo yetu matatu kama haya. Mimi tu nashukuru kwa kuhudhuria mwaka huu katika jalasa hii tukufu, katika hali kama hii ya kupendeza. Langu mimi tu ni kwamba mnasalimiwa sana na ndugu zenu, wapenzi wenu wa Dar es Salaam, na walitamani wote nao kukusanyika pamoja nanyi katika jalasa kama hii, lakini dhurufu na mambo ni mengi, wakati kama unavyojulikana ni mgumu. Sisi tumekuja kuwawakilisha, mpokee udhuru wao na muone kwamba roho zao ziko hapa, japokuwa viwiliwili vyao vimebaki bara. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Wasafiri wa Madina na mimi nichukueni. Wasafiri wa Madina na mimi nichukueni. Naomba na mirabana, naomba na mirabana nifikishe kwa Amini. Naomba na mirabana, naomba na mirabana nifikishe kwa Amini. Wasafiri wa Madina.
Na mimi nichukue. Enyi wasafiri wa Madina we,
Wasafiri wa Madina, na mimi nichukueni.
Wasafiri wa Madina we,
Wasafiri wa Madina, na mimi nichukueni.
Naomba na mirabana,
Naomba na mirabana,
mirabana,
naomba na mirabana, nifikishe kwa Amini.
Naomba na mirabana,
Naomba na mirabana,
mirabana,
naomba na mirabana, nifikishe kwa Amini.
Enyi wasafiri wa Madina we,
Wasafiri wa Madina, na mimi nichukueni.
Ila ya Taibati ariji tara nuru yastwau wasalimu ala lihadi lihabibi welimutabau. Bwana baidika ndugu yangu, wende Madina, hapo utaona hiyo nuru ya chuma bwana. Utowe salamu kwa muongozi wa insana, ndiye aliye mpezi amuombezi wawote umma. Utakapofika pale Madina, mbele ya kaburi ya Mtume, wa kulia khitama rusuli ya aina khalqihi. Enyi wasafiri wa Madina we,
Wasafiri wa Madina, na mimi nichukueni.
Enyi wasafiri wa Madina we,
Wasafiri wa Madina, na mimi nichukueni.
Naomba na mirabana,
Naomba na mirabana,
mirabana,
naomba na mirabana, nifikishe kwa